Yes. E bana, Alikiba ameendeleza kutembeza moto wa burudani. Yani Alikiba sasa hivi yeye hapoi. Sasa hii imekuwa ni furaha kubwa sana kwa mashabiki wa Alikiba kwa sababu imekuwa ni tofauti sana kwa Alikiba kama ambavyo unamfahamu Alikiba. Alikiba alikuwa ni mtu ambaye anaweza akatoa ngoma moja kwa mwaka mzima, yani akatoa nyimbo moja alafu akatulia mwaka mzima akarelax. Huwa jamaa anaga pressure. Lakini this time around imekuwa ni tofauti sana. Kwa mwaka 2020, mwaka 2021 Alikiba amekuwa ni mtu wa kutoa back to back, yani haachi nafasi kubwa sana. Kwa mfano kama mwaka huu ni almost kama nyimbo kama sio 3, 4, 5 hivi ameshazitoa, sina hakika sana, ila amekuwa ni mtu wa kutoa back to back. Kama nakumbuka alitoa Mediocre, na kabla ya Mediocre kuna nyimbo nyingine pia alitoa. Lakini wiki kadhaa nyuma Alikiba ametoa nyimbo mpya ambayo bado mpya, bado ipo kwenye kasha lake na bado inaendelea kufanya vizuri kwenye social network mbalimbali kama YouTube, Instagram, watu bado wanasikiliza, kwenye maredio bado inashika chati namba 1 na vitu kama hivyo. Nyimbo ambayo amewashirikisha wasanii wake wa Kings Music ambayo iko chini yake, nyimbo inaitwa Ndombolo, na of course tulipiga story siku kadhaa nyuma, na of course tulikupostia hapo kwenye YouTube channel yetu. Kwa wale ambao walifuatilia, nadhani watapata uchambuzi ambao tulichambua nyimbo ya Ndombolo. Of course nyimbo ni nzuri na hata video ni nzuri, kala kila kitu, dancers, kitu ambacho Alikiba alikifanya kwenye nyimbo ya Ndombolo na wasanii wake kilikuwa ni kitu cha tofauti sana. Fuatilia hapo chini, nadhani utapata story nzima ambayo tuliipiga kuhusiana na nyimbo ya Ndombolo, au sio? Sasa hatujakaa vizuri, Alikiba ameachia nyimbo mpya mapema ya leo, nyimbo ambayo amemshirikisha Mnigeria huyu anajulikana kwa jina la Rude Boy ambaye alikuwa akiunda kundi la P Square, yes, from Nigeria. Na kama ambavyo unajua kundi la P Square halipo tena kwa sababu tu ya zile story, sijui mara mali, mara sijui wanawake na vitu kama hivyo, kundi likavurugika. Kwa hiyo wale wasanii wa P Square sasa hivi wanafanya kazi kama solo artist, yani kila mmoja wao anafanya kazi peke yake. Kuna Mr. anajitaja yule Mr. P, alafu kuna huyu ambaye ni Rude Boy ambaye Alikiba amefanya naye kazi. Na kama nakumbuka hawa jamaa kama ambavyo nimekwambia walikuwa wanafanya kazi kwa pamoja as a P Square, lakini sasa hivi wametengana, kila mtu anafanya kazi peke yake. Na kwa wale ambao mnashindwa kuwatofautisha, huyu Rude Boy ambaye anafanya kazi na Alikiba ni tofauti na yule ambaye anajulikana kwa jina la Mr. P ambaye alifanya kazi na Vanessa Mdee. Ile nyimbo ambayo Vanessa Mdee alimshirikisha Mr. P. Yule jamaa ni pacha wa huyu King Rude. Sasa unakumbuka vile vile miezi kadhaa nyuma Alikiba alienda Nigeria, na kama nakumbuka vizuri walikuwa kwenye mjengo wa Rude Boy kwenye jumba lake ile. Unajua jamaa wa Nigeria wana invest sana kwenye majengo, unajua zile, kwa sababu wanaamini biashara kubwa wao ipo kwenye majengo. Na kama ambavyo unajua majengo, viwanja ni hazina kubwa sana, ni vitu ambavyo haviozi. Kwa unaweza ukakaa navyo hata miaka 10, 20 na baadaye kuja ukauza ukapata pesa nzuri zaidi, kwa sababu kila siku inaitwa leo vinaongezeka thamani, au sio? Sasa huyu ni Rude Boy, brother kabisa wa Mr. P ambaye sasa hivi hawafanyi kazi pamoja, na this time around wamekutana pamoja na king wa muziki wa Bongo Flava Alikiba, ladies and gentlemen. Na nadhani tutakapopata nafasi ya kutazama hata covers ambazo Alikiba amezipost kwenye Instagram account yake, covers ambazo zinaonyesha amevaa nguo fulani hivi za kijeshi. Yes, nguo fulani za kijeshi inaonyesha wanajipaka zile, nilikuwa naangaliaga movie zamani, Lufufa akitangaza anasema wanajipaka kama feji kwenye uso. Mnajua wale vibanda umiza najua watakuwa wananielewa, wanapaka zile nani usoni wakionyesha kuwa wanaingia vitani. Sasa hivyo ndivyo ambavyo Alikiba na Rude Boy wamevaa kijeshi kwenye hizo picha ambazo unaziona hapo sasa hivi, wamevalia nguo za kijeshi na nyimbo, nadhani nguo za kijeshi inaendana na maudhui yenyewe ya nyimbo. Nyimbo inaitwa Salute, na kama ambavyo unajua salute inatumiwa sana, mostly inatumiwa na wanajeshi, inatumiwa na mapolisi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo saluti ya Alikiba, nyimbo ya Alikiba ambayo wameipa jina ya Saluti, Saluti nadhani itakuwa ni ya baby. Unajua bwana madem bwana nao wanahitaji saluti zao, kwa sababu madem kuna vitu vingi sana wanapitia ambavyo wewe mtoto wa kiume huwezi kabisa kuvipitia. Yaani kuna kuimagine, hebu tupige story kwanza wa Mbeya, au sio? Hivi mwanangu, hebu imagine mtoto wa kike kila mwezi, yani kila mwezi, Napunguza sauti tuongee, tupige story. Yaani kila mwezi anaingia period na nini zile, unajua zile tabu ambazo wanazipata Ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo wanahitaji saluti, wanahitaji respect kwenye hicho kitu. Alafu kitu kingine, wanazaa kwa uchungu. Kwa wale ambao watu ambao wanasema uchungu ni kitu ambacho ni maumivu yake ni makali kinyama yani. Unajua Kwa hiyo wanahitaji saluti, wanahitaji heshima na vitu kama hivyo. Sasa Alikiba ametoa saluti yake nadhani kwa mpenzi, mapenzi. Nadhani atakuwa ametoa saluti kwa mtoto wa kike, kwa mpenzi. Na humu ndani kitu ambacho nimekipenda cha utofauti zaidi, Alikiba, King Rude huyu ambaye ni Mnigeria ameimba nyimbo kwa Kiswahili. Yes, kuna Kiswahili kama unapata nafasi ya kusikiliza audio, ambapo video bado haijatoka. Nadhani video itatoka soon, na video ikitoka soon vile vile nitakuja hapa, tutapiga story, tutaichambua video vizuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ila sasa hivi video bado haijatoka, tuongelee tu hii nyimbo mpya ya Alikiba audio ambayo imetoka hivi karibuni, na nadhani bado inaendelea kuvunja rekodi. Nadhani ile rekodi ya kufikisha viewers 100,000 ndani ya lisali moja bado imeendelea kuvunjwa na Alikiba, ameendelea kuiendeleza kwa sababu nyimbo hii imefikisha viewers 100,000 within 1 hour, yani imefikisha views 100,000 ndani ya lisali moja, au sio? Ni kitu kikubwa sana kwa muziki wa Bongo Flava, inaonyesha ni kiasi gani muziki wa Bongo Flava unazidi kukua kila siku, au sio? Alikiba ameendelea kutimiza ahadi ambayo aliwaahidi mashabiki wake. Nakumbuka hata kwenye Instagram account yake alienda akapost akasema, akaandika hivi, unajua mimi sipendi kusoma vitu peke yangu na kuwekea nawe hapo usome. Ameandika hivi: fans, I am keeping my promise. I said it's back to back until the album drops. Salute featuring my brother I am King Rude. Hii I am King Rude ni jina ambalo mshikaji anatumia Instagram, kwa hiyo ndio maana amemtag hapo. Alafu akamalizia kwa kusema this is a special record, enjoy and take this moment to salute your loved ones. Akimaanisha kuwa fans, naendelea ku keep ahadi ambayo niliwaahidi, nilisema back to back mpaka pale ambapo nitaachia albamu yangu. Salute, nikiwa nimemshirikisha my brother King Rude. Hii ni special record kwa akamaliza na kusema enjoy na enjoy and take this moment to salute your loved ones. Yani yes, kwa mpenzi wako. Najua wengine bwana shule hamjasoma ndugu zangu, tulikuwa tunakimbia fimbo na nini. Kwa hiyo nadhani hapo nimewekea na nyie msomi bwana, msianze kuniponda kwenye comment, au sio? Bana, hii ni kubwa sana kwa Alikiba na masta wengi sana wametokea kumpongeza Alikiba kwa sababu it's a big step kwenye muziki wa Bongo Flava kufanya kazi na msanii ambaye anatoka nje ya Tanzania, nje ya Afrika Mashariki, na of course lengo kubwa ni kwa ajili tu ya kukuza muziki wetu wa Bongo Flava ili upendwe au ilivuke boda zaidi na zaidi. Hii ni Alikiba featuring Rude Boy, nyimbo inaitwa Saluti. Sasa mimi nataka unipe max kwenye mavazi ambayo yametumika kwenye hii cover. Alafu najaribu kuimagine hivi video itakuwaje kama kwenye cover wamevaa nguo za kijeshi. Hii ina maana kuwa video ndani yatatumika mavazi haya pia. Yaani maudhui ambayo, yaani content ambayo itatumika kwenye video vile vile itakuwa ni mavazi ya kijeshi. Watatuonyesha na mitutu akiwa ameshika migobole na nini. Kuna hii picha ambayo nakuonyesha hapa sasa hivi, inaonyesha hapo kama wamelala fulani hivi, wame take cover. Unajua ile majambazi, maadui wakiwa wanashambulia, kuna vile viroba huwa vinawekwa kwenye movie, haswa movie za kijeshi tunatazama. Wakiwa wameinama kwa chini wana cover, alafu wananyuka wanashambulia maadui na vitu kama hivyo, majambazi. Hata majambazi sio mbaya. Sasa hii inaonyesha picha ikiwa wame take cover na nini, bonge moja la picha. Kuna pale Alikiba amepoa fulani hivi. Usoni kajipaka hiyo kama feji wenyewe wanaita wanajeshi na nini. Sema ndugu zangu msije mkasema nimewapanga hapo kwenye kama feji. Mimi bwana nilisikiaga kwenye zile movie ambazo Rufufu wanatangazaga kitambo kidogo, unajua zile. Wale mabanda umiza nadhani watakuwa wananielewa. Sasa Alikiba ni back to back kama ambavyo amesema na kama ambavyo aliahidi mashabiki wake, na of course tutegemee hivi karibuni Alikiba kuachia albamu yake ambayo imekuwa ikisubiriwa na watu wengi sana. Kila mtu anajaribu kuimagine hii albamu ya Alikiba itakuwaje, moto wake itakuwaje. Na kama ambavyo unajua Alikiba ni mtu fulani ambaye hanaga kazi mbovu when it comes to work, yani kwenye kazi yake huwaga anafanya kile kitu kwa 100%, inataka kuangusha mashabiki wake, ndio maana akaitwa King, au sio? Mimi nadhani kwa mtu ambaye amempa jina hili la King hajakosea, kwa sababu Alikiba amekuwa ni mtu ambaye Kazi zake ni nzuri. Yani tuende mbele, tukiacha unafiki, tukiacha utimu WCB, sijui tukiacha utimu Konde Gang, tukiacha utimu King, Alikiba amekuwa akifanya kazi nzuri sana. Yani kila nyimbo ambayo anatoa anasema okay, this song is hit, this song is hot, unajua eh. Sasa hii imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wa Alikiba na watu mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Naona comment zimekuwa nyingi sana wakimpongeza, na hata wasanii wenzake vile vile wamejitokeza na kumpongeza kwa nyimbo hii ambayo ametoa hivi ametoa mapema ya leo. Nyimbo ni nzuri na sasa hivi inaendelea kuvunja rekodi zake mbalimbali. Naona kuna kwenye comment hapa, naona kuna mtu kama Sudi Brown. Bwana Sudi Brown najua ni moja wa fani mkubwa sana wa Alikiba eh. Yes, yani moja ya watu ambaye ametokea kumpongeza na kusema ngoma ni kali. Kuna Mange Kimambi, unajua Mange Kimambi bwana kwa Alikiba haongei chochote, anampenda sana Alikiba. Sijui bwana Alikiba alimpa nini udada eh? Sasa nikirejea kwenye hii post ya Alikiba, kuna kitu hapa ameandika ambacho nadhani ni kitu fulani poa sana. Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii utakuwa umeshaenda kwa Alikiba na umesoma hicho kitu, au sio? Lakini mmoja wa wasanii ambao wameonyesha support yao kubwa ni Nandy. Yes, Nandy, she is African princess, ladies and gentlemen. Nandy amepost picha ya Alikiba ambayo ikiwa na King Road cover, yani hii ambayo inaonyesha wamevalia nguo za kijeshi. Nandy ameandika hivi, yes, tusome wote kama ambavyo nakuwekea hapo, tunasoma wote, au sio? Nandy ameandika hivi, huu wimbo umenifanya nikumbuke ujana wangu. Da, mambo yalikuwa kama hivyo, ni saluti tu. Ni saluti tu, umeua sana bro, official Alikiba. Yes, kama ambavyo unaona hapa Nandy alivyoandika, ameandika huu wimbo umenifanya nikumbuke ujana wangu. Da, sasa hapo kwenye kunifanya akumbuke ujana wake, na mimi nimejiuliza ujana gani? Kwani Nandy sasa hivi yeye ni mzee, yeye ni bibi jamani? Okay, so okay, so nadhani ni moja ya utani, au sio? Nandy ameandika huu wimbo umenifanya nikumbuke ujana wangu. Da, mambo yalikuwa kama hivyo, ni saluti tu. Umeua sana bro, official Alikiba. Na of course Nandy amekuwa very supportive kwa Alikiba, na hata Alikiba vile vile tunaona jinsi ambavyo anamsupport Nandy kwenye kazi zake. Nakumbuka hata Nandy wakati anaanza ya Nandy Festival Kigoma, Alikiba alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumsupport, wakaenda Kigoma wakafanya bonge moja la show na show ilienda vizuri sana. Naona vile vile hata Nandy ameonyesha support kwa kusupport kazi hii ya Alikiba ambayo ameitoa mapema hii ya leo. Lakini Alikiba ameendelea kushow love, ameendelea kupost kwenye Instagram account yake. Naona hapo kuna hii video ambayo unaiona hapo sasa hivi akiwa na washikaji hapa wanafurahi na nini, alafu chini akaandika ili kama dongo ile. Wambea wanasema, wambea ujue wambea bwana hawanaga dogo. Na kama nakumbuka kuna msemo waga anasema wambea wa Instagram wanasema ni heri ukakosa hela ya chai asubuhi lakini usikose hela ya bando. Sasa Alikiba ameandika hivi kama ambavyo unaona hapo, kuku wangu watatu ni bora kuliko ng'ombe wenu 100. Haka kamsemo bwana kama kana ulakini. Yaani kuku wangu watatu ni bora kuliko ng'ombe wenu 100. Hivi kwa haraka haraka unadhani Alikiba pale alikuwa anamaanisha nini? Hebu niambie. Kuku wangu watatu ni bora kuliko ng'ombe wenu 100. Hii ina maana gani? Hebu dondosha komenti yako hapo chini uniambie neno hili la Alikiba lilikuwa lina maana gani? Hebu kwanza na baadhi ya comments ambazo nazipitia mara tu baada ya Alikiba kuandika hivi, kuku wangu watatu ni bora kuliko ng'ombe wenu 100. Nimeona watu wengi sana wakicomment. Ebitoke naye ni mmoja watu ambao amecomment kwenye hii post ya akanyosha mikono kuonyesha kama kasaluti fulani kwamba amesalenda, unajua zile emoji za kuonyesha nani. Na watu ni wengi sana. Sudi Brown naye amekuja amecomment, yeye akaandika tu popo. Waambie ashaelewa nini ambacho Alikiba hapa amemaanisha. Kuku wangu watatu ni bora kuliko ng'ombe wenu 100. Mi bado naitafakari hii kauli. Nadhani wakati naitafakari, naomba wewe uniambie ni kitu gani ambacho umefikiria au ni kitu gani ambacho yeye Alikiba amekimaanisha kwenye kauli yake hii kuwa kuku wake watatu ni bora, kuku wake watatu ni bora. Anasema kuku wake watatu ni bora kuliko ng'ombe wenu 100. Wewe unafikiria nini hapo sasa hivi? Hebu dondosha komenti yako na uniambie hii kauli ya Alikiba kwako ina maana gani? Alikiba amemaanisha nini? Hebu nifungue kwa sababu si kila kitu mimi nakijua. Nadhani utakuwa unaelewa mpana zaidi ya Ya mimi labda au zaidi ya huyo ambaye mwingine ambaye amecomment comment yake hapo. Wewe onyesha comment yako na uniambie kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni video, official video ya hii nyimbo ambayo amemshirikisha Rude Boy kutoka nchini Nigeria, kaka au mdogo wa Mr. P ambaye walikuwa wanaunda kundi la P Square. P Square. P Square sema walitisha sana. Na kitu ambacho kinasubiriwa ni video tu, official video, na nadhani video ikitoka nitakuja hapa, tutapiga mastori, tutapiga umbea, tutaangalia video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni kitu gani kimebadilika kwa Alikiba, kitu gani kazingua, kwa sababu tupo kwa ajili ya kurekebishana, tupo kwa ajili ya kuelimishana, au sio? Na unapomkosoa mtu fulani si kwamba unamponda, ni kwamba unamrekebisha ili next time afanye vizuri zaidi ya muda huo. Bana, mimi niwashukuru wote ambao tayari mmekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, mmetisha sana. Mimi ni jirani yenu D Baisa, fanya kunifollow kwa Instagram account yangu ukiandika tu D Baisa utakuwa mmetisha, au sio? Mimi ni Amrijesh D Baisa, na leo tuko tunapiga story kuhusiana na nyimbo ya Alikiba audio, official audio imeshatoka mapema leo na bado naendelea kupasua mawimbi. Until next time, bye bye.